Una nini kwani umebadilika, si kama zamani ulivyoniweka, hatuelewani ndani kwa hakika, wanipa mashaka. Aya kimezidi nini?
Haya, mume wangu enda wapi?
Ndapanze mbwana kidogo, ndampelekea maziwa.
Poa, nataka nikusiza fadhila mume wangu.
Haya, kwa nini?
Nipa mio mazonde nikapeleke, usipate shida, njoke kitako upunzike.
Haya. Mashallah. Mwanamke ajua majukumu ye. Neema kama hii watu waililia. Alhamdulillah.
Babako yupo?
Hayupo.
Haya, haya hapa ale maziwa.
Haya.
Lakini Salma, nataka nikuulize kitu.
Niulize.
Mume wangu nansikia anakuletea zawadi. Vipi kashakuletea?
Ah, zawadi gani?
Kanaambia kuletea kanga na kijora.
Hajaniletea.
Kweli?
Halafu mbona Kasaidi hana mazoea hapa kuja nyumbani?
Haya, sawa, mimi nilikuwa nikikuuliza hivyo tu.
Haya.
Mimi naondoka.
Karibu eh.
Haya mkongwe, huu mzigo ni mzigo ngwa Bekaechi. Kanipa ili nimfikishie mama yake. Lakini sasa mazali tushakutana hapa, itabidi umfikishie mara moja kwa sababu saa hizi nina prika kidogo.
Ah. Haya.
Lakini jitahidi usije ukasahau eh.
Hamna shida. Haya.
Haya, baadaye basi.
Haya. Haya wapi shemegi? Naona wewe wakatakata majumbani kwetu.
Naelekea hapo mara moja namfuata mtu.
Ah, basi haya inshallah siku nyingine tukajaliwa.
Halafu shemegi, kuna kitu nataka nikuulize. Nakuta mume wangu pale akupa kijora, hicho kijora tunacho wapi?
Wa majubanyi. Nilitaka jua yawo kanichunza mausoni. Nilitaka jua yawo kanichunza mausoni. Na mengine si ya kwao na wala si yangu mimi weye. Kama sisi tahia majuba ningali sema mie.
Sasa shemegi ndo wanipiga fumbo.
Sikupigi fumbo.
Wanipiga fumbo kwa sababu ndo ninavaa haya majuba ninakwambia maneno hayo.
Mkweli Saidi njomba kanipa kijora hamfisie mtunke. Nasi kijora kitu mambo ya najata lenda fisa kapu. Kapu hii shemegi. Kwa shemegi yangu Salma, shemegi ndo.
Kumbe shemegi mambo yashawiva.
Mambo yashakuwa mambo. Hatari.
Haya sawa, ni vizuri. Mimi mwenyewe sasa hivi nishaiandaa kapu, nataka nimpeleke mke mwenzangu, shamwandalia vijora na kanga.
Basi mungezijumuisha pamoja tukazitia humu tukazifisa kwa pamoja.
Kila mtu atapeleka kivyake.
Basi haya. Huo ndio moyo utakiwa uwe na moyo kama huo. Halafu shemegi, harusi ya mara hii itakuwa na shangwe, twende ichukua Suraja. Suraja ije ipige dofu kabambe.
Sikiliza shemegi, usitake jiumiza. Nyie hata mkenda mkanichukua Juma Faki na Hafizi, basi hilo si tatizo kwangu. Sawa? Wala usiendelee kunipiga mafumbo. Kwa heri.
Shafutuka, futuka. Twenda owa. Jitia hashua pano mwangu kaoweka ota mambo ashakuwa kwa leo jitia nuhusi mbovu. Sisi twenda haturudi nyuma.
Una nini kwani umebadilika, si kama zamani ulivyoniweka, hatuelewani Ndani kwa hakika wanipa mashaka.